Taarifa yake Vera, Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimeadhimisha makala ya 24 ya kufuzu kwa mahafali wake ambapo zaidi ya wanafunzi 5,000 walihitimu hii leo. Katibu katika Wizara ya Viwanda Daktari James Mukhwana ameipongeza taasisi hiyo kwa kuchukua nafasi kubwa katika kukuza elimu bora ya juu nchini. Na zaidi, Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa makala ya 24 ya mahafala ya chuo kikuu cha MKU, katibu katika idara ya viwanda Daktari Juma Mukhwana ameipongeza taasisi hiyo kwa nafasi yake katika kukuza elimu bora ya juu.
As the larger East African region's largest and most progressive private university, itself an accomplishment that deserves more than an honorable mention.
Mukhwana ameipongeza chuo cha MKU kwa kuendeleza masomo na kuhakikisha kuwa wanafunzi wake wanapata ujuzi ambao anasema ni wenye manufaa katika kukuza viwanda nchini.
We should now prioritize research as the cornerstone of a thriving industrial economy replete with inbuilt cultural intuitiveness towards manufacturing. Unfortunately, the university is the natural home for research.
Jumla ya wanafunzi 5763 leo wamehitimu na shahada mbalimbali.
19 Doctor of Philosophy degrees, 531 master degrees, 113 postgraduate diplomas, 3670 bachelor's degrees, 1,177 diplomas, 263 certificates.
Wakati huo, chuo hiki kimejivunia katika juhudi zake za kuwafikia raia mbalimbali kote ulimwenguni kwa kutoa huduma zake kupitia mtandao.
The ODeL platform, Mount Kenya University has been able to support through the internet, online studies. We have been able to support nationals from 40 nationalities. And this has been made possible because of the robust ODeL platform that we have supported as council.
Wote waliohitimu walishauriwa kuwa wenye uadilifu na kutumia maadili waliojifunza chuoni MKU. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.